Nchini LSK kilipata mseto wa matukio katika mahakama mbalimbali nchini kufuatia wito wake wa kususia shughuli za mahakama leo, huku baadhi ya kesi kuu zikiendelea kusikilizwa kama ilivyopangwa. Anavyotuarifu Joash Onsare ni kwamba LSK inadai kuwa kuna vitisho dhidi ya maafisa wa mahakama na ufisadi uliokithiri katika idara ya mahakama, huku tume ya huduma za mahakama JSC ikishinikizwa kuchunguza tuhuma hizo na kuchukua hatua za haraka.
Licha ya wito wa chama cha wanasheria nchini LSK wa kususia shughuli za mahakama Jumatano kutokana na kukithiri kwa madai ya ufisadi miongoni mwa majaji na mahakimu wa idara ya mahakama, kesi kadhaa kuu ziliendelea kusikilizwa kama ilivyopangwa katika maeneo mbalimbali nchini. Miongoni mwa kesi hizo ni ile ya mauaji tata ya Albert Ojwang katika mahakama ya Kibera na kesi ya kutoweka kwa kijana mtaani Kiamaiko Zizo katika mahakama ya Milimani. Hatua hii imechochea LSK kusema kuwa kuna hulka ya vitisho na ushawishi kutoka kwa majaji na mahakimu dhidi ya mawakili, hali ambayo LSK inadai inadhoofisha uhuru, uwajibikaji na uadilifu wa idara ya mahakama.
Are meant to deliver rulings or judgments and upload them on the case tracking system within 24 hours. Some judges and judicial officers don't do it even for 2 weeks or 3 weeks after. Our members are very concerned what happens during that period.
And we have had dialogue upon dialogue until finally the dialogue stopped, and it left the Law Society with no option but to take the drastic action that it has taken today.
Katika kaunti ya Nakuru, wanachama wa LSK walivamia mahakama kuu wakati kesi zikiendelea, wakiwataka mawakili wenzao kuheshimu wito wa mgomo wa kuunga mkono juhudi za kurejesha uwajibikaji na uadilifu katika mfumo wa utoaji haki.
And once complaints are lodged by the Judicial Service, to the Judicial Service Commission, sorry, they have a tendency of rushing to court and blocking investigations.
Wanachukua hongo, alafu badala ya kuamua kesi haraka iwezekanavyo, wanalalia kesi, kesi inachelewa.
Katika mahakama za Kiambu, Mombasa na maeneo mengine nchini, shughuli za mahakama ziliendelea bila usumbufu, huku baadhi ya kesi zikihairishwa.
Country that is supposed to be democratic has to have a functioning judiciary and has to have a law society of advocates that are actually backing up the judiciary and working together towards that democracy.
Wewe kama jaji ama magistrate, uko na kesi inaendelea dhidi yako. Cha muhimu ni kwanza wewe kaa kando, usirudi kwa hiyo ofisi, uchunguzi ufanywe.
Licha ya mafanikio ya kiwango cha chini ya mgomo huu, mawakili wazoefu na viongozi wa mawakili wametoa wito kwa tume ya huduma za mahakama JSC kuchunguza madai ya ufisadi yanayowahusisha baadhi ya maafisa wa mahakama na kutekeleza mageuzi yatakayorejesha imani ya wananchi katika mfumo wa haki.
Independence of the judiciary does not mean immunity from scrutiny.
This will not have come today if the Chief Justice gave a listening ear to what we requested of her.
Hayo yakijiri, muungano wa majaji umesema unaendeleza haki kwa kufuata matakwa ya kiapo walichokula cha kuhakikisha uwazi, uadilifu, usawa na uwajibikaji wa upatikanaji wa haki mahakamani. Isitoshe, muungano huo wa majaji na maafisa wa mahakama umekashifu semi za chama cha mawakili LSK ambazo wanadai zinawalenga na kuzitaja kama zinazodunisha uhuru wa idara ya mahakama na kuonya huenda hulka hiyo ikapotosha na kuathiri imani ya umma kwa mahakama.
We are not fighting judges as such or magistrates as such. What we are fighting is the endemic corruption that has engulfed the judiciary in this country.
Want
judicial accountability.
When do we want it?
Now. Joash Onsare, TV47, Nairobi.